Kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa, huo ni mstari wa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakianza kupanga mstari hapo kuelekea kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kiukweli mashabiki wa klabu ya Simba hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kiukweli wamekuwa wengi kwelikweli kushinda hata mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa sababu Simba wamekuwa wengi na wakiendelea kutapakaa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni kama vile wamegawana maeneo. Eneo hili wanatawala mashabiki wa Yanga na eneo hili wanatawala mashabiki wa Simba. Eneo hili ambalo mimi nipo hapa ni eneo la Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ukitazama tu eneo la wananchi kule, lakini unaenda kugundua ni eneo la mashabiki wachache kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kiukweli ni wengi kweli kweli. Hao ni mashabiki sasa wa klabu ya Dar es Salaam Young African, nao pia wakiendelea kutawala katika eneo lao. Ni kama vile wamegawana maeneo, ni kama vile wamegawana maeneo. Eneo hili linatawaliwa na wana Lunyasi na eneo hili linatawaliwa na wananchi. Hilo sasa ni eneo lingine la Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo wakiwa wamepanga mstari sasa wa kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, huku wakijinasibu na kujisifia kwa maana kwamba mchezo leo utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, kila timu ikiwa imejipanga vizuri kutokana na maandalizi ya kwao wale ambayo kule wameweza kuyapata katika pre-season yao. Simba walikuwepo kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, lakini pia Dar es Salaam African wao kambi yao walianza katika kambi ya Avic Town, lakini pia baada ya kutoka Avic Town wakaelekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweka kambi takriban ya siku kadhaa, lakini huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kujinasibu kwa maana kwamba mchezo huu wa leo wao binafsi wana uhitaji kwa moja ama nyingine. Lakini ukitazama tu kwa historia ya siku za hivi karibuni, mchezo wa awali Simba waliweza kupata ushindi wa ngao ya jamii msimu uliopita. Mchezo huo ulikuwa ukichezwa kule mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Simba mchezo huo waliibuka kuwa mabingwa wa ngao ya jamii huku wakiwashinda Yanga African kwa mikwaju ya penati, huku Simba wakiendelea kuwa imara zaidi katika mchezo huo wa ngao ya jamii uliochezwa kule mkoani Tanga. Mchezo leo unaenda kutoa historia nyingine tena kwa maana moja ama nyingine. Nani ambaye atakayeweza kupata ushindi siku hii ya leo? Na kila mmoja akijinasibu na kujisifia kwa upande wake, maandalizi kwa upande wao yako bora zaidi. Kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari pia aliweza kuzungumza kuhusiana na mchezo huo wa kesho. Amesema kwamba mchezo utakuwa ni mzuri zaidi, kwani maandalizi kwa ubinafsi kwa upande wake kwa wachezaji wake yako bora zaidi, na huku akisema kwamba nawaheshimu sana klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ingawa sijawahi kucheza nao na ingawa sijawahi kuwatazama macho kwa macho. Tafsiri yake ni kwamba hajawahi kuhudhuria katika mechi za Dar es Salaam Young African, lakini alipata bahati ya kuwatazama kupitia television. Huku kocha Miguel Gamondi huku pia akisema kwamba akiwasifia kwa Simba usajili ambao wameweza kufanya msimu huu wa 24-25. Amesema kwamba usajili wao ni usajili mzuri kweli kweli, na hata kwa baadhi ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili kwa msimu huu wamekuwa wamewasajili wachezaji bora kweli kweli. Na imani mchezo hautakuwa mwepesi, na imani mchezo utakuwa mgumu kutokana na maandalizi ya timu zote mbili, huku wachezaji wakiwa bora zaidi na huku wachezaji wa Simba wakiwa imara zaidi. Natumaini mchezo utakuwa mzuri zaidi, na huku kama itatokea, lakini nawaamini kwa upande wangu wachezaji wangu wao wamenihakikishia kwamba leo wataenda kufanya kitu kilikuwa bora zaidi. Hayo ni maneno ya makocha wa timu zote mbili, lakini pia ukienda kwa upande wa manahodha ambao jana waliweza kuzungumza. Tukianza na nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Hussein Tshabalala amesema kwamba tunawaheshimu Klabu Dar es Salaam ya African kutokana na msimu wao kwa bora zaidi msimu uliopita, hususan hata msimu huu. Lakini hii isiwabeze na kuona kwamba wao ni bora zaidi. Sisi hata tumeweza kujipanga vizuri kwa wachezaji ambao tulioweza kusajiliwa kwa msimu huu na msimu unaofuata 2024 2025. Hakika mchezo utakuwa ni mzuri zaidi, mchezo hautakuwa mwepesi. Tunaheshimu wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa maandalizi ambayo sisi tulioweza kuyafanya huko Ismailia nchini Misri, hakika ni maandalizi yaliyokuwa bora zaidi. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utaenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili hapo jioni, kila timu ikijinasibu wao wako bora zaidi ya wenzao. Macho na masikio tutaenda kuyapeleka katika pichi wenye mita takriban ya mita 100 katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nani huyo ambaye atakaenda kumfunga paka kengere siku hii leo? Dar es Salaam Young African ama Wekundu Msimbazi Simba? Ni macho na masikio kwenda kuwatazama hapo baadaye, nani ambaye atakaenda kwenda kuibuka na ushindi mchezo huo. Miongoni mwa tarehe bora ambazo zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu kwelikweli katika tarehe hizi za hivi karibuni, leo ikiwa ni Agosti 8 ya mwaka 2024, ikiwa nambari tu ya mchezo wa ngao ya jamii, lakini leo ni sikukuu ya wakulima nchini Tanzania. Leo hii itaenda kuandikwa historia bora kabisa, kwa maana kwamba ni mchezo unaenda kupigwa siku ya wakulima, na leo atakayeweza kupata ushindi basi ataingia katika historia hiyo ya sikukuu ya wakulima, na huku watani hao wa jadi wawili wakiendeleza kutengeneza historia. Msimu uliopita Yanga alikuwa bora zaidi, huku home and away michezo ya ligi kuu aliweza kupata ushindi wa mchezo wa kwanza Simba aliweza kufungwa magoli 5-1, lakini mchezo wa pili Simba aliweza kupoteza kwa magoli 2-1. Ngao ya jamii iliyokuwa ikipigwa kule mkoani Tanga, Simba aliibuka na ushindi wa mikwaju ya penati. Leo itakuwa ni historia nyingine itaenda kuandikwa. Ni macho na masikio tutaenda kuyatazama hapo baadaye. Lakini jeshi la polisi Tanzania liko njema kwelikweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, kwa maana kwamba wako makini kwelikweli kwa kulinda mali za Watanzania na wale ambao watakaoweza kuhudhuria katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, hususan wafanyabiashara
Maaskari pamoja na scout wako hapa kwa ajili ya kutuliza hasia na kutuliza fujo za mashabiki ambao watakaoweza kuhudhuria siku hii ya leo. Nilikwambia mara kwanza kuhusiana na jiografia ya hali ya hewa iko njema kweli kweli, hakuna dalili ya mvua na wala hakuna dalili yoyote ya mawingu. Kijua kwa mbali kinaanza kuchomoza majira ya saa 1 haya ya asubuhi, mambo yakiwa mazuri kabisa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mchezo uliopita wa ngao ya jamii ulienda kuchezwa kule mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani CCM, na Simba wao waliweza kuibuka kwa ushindi ama kuchukua taji hilo la kombe la ngao ya jamii kwa changamoto ya mikwaju ya penati. Hii leo mchezo huu utaenda kuamuliwa katika njia gani? Utaenda kuamuliwa kama ile njia ya pale awali, mchezo wa kule mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani, hau hii leo utaenda kutamatika kwa huu mchezo kwa dakika 90 ambazo zitakazoenda kutumika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni swala tu la kusubiri na tungoje kuona dakika 90 ndizo ambazo zitakuja kutoa majibu. Yule ambaye aliyeweza kujiandaa na yule ambaye aliyeweza kufanya vizuri katika kambi ambayo wao waliweza kuiweka huko. Simba wao walikuwa kule mji wa Ismailia nchini Misri, lakini pia Dar es Salaam Young African wao walianza kambi yao hapa Avic Town, lakini baada ya hapo wakaelekea kule kwa Madiba Afrika ya Kusini kwenda kushiriki mashindano ya muda mfupi. Mchezo wa kwanza walicheza na Augsburg, Yanga waliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1, lakini mchezo wa pili walicheza na Galaxy na Yanga wao waliweza kupata ushindi wa goli 1. Lakini mchezo wa tatu Yanga walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs chini ya kocha aliyekuwa kocha zamani wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African Nasreddine Mohamed Nabi, ambaye waliweza kupata ushindi wa magoli, idadi ya magoli mengi kweli kweli katika Mchezo huo. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, mchezo wa kirafiki, Simba wao walicheza michezo takriban michezo mitatu. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kupata ushindi wa magoli matatu, magoli mawili akitiwa kambani na Charles Jans Ahoua na magoli moja likifungwa na Gasin Okejepha. Mchezo wa pili Simba walicheza dhidi ya Telecom Football Club kutoka pale pale katika mji huo wa Ismailia, na Simba wao waliweza kuibuka kwa idadi ya magoli 2-0, magoli ambayo yakifungwa na Ladack Chasambi pamoja na Clemento Mashaka ama Mashaka, mchezaji mpya huyo usajili kutoka hapa hapa Geita Gold ambaye yeye ameweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini mchezo wa tatu Simba waliweza kucheza dhidi ya Al Adala kutoka pale Saudia Arabia, na Simba wao walibuka na idadi magoli mazuri kweli kweli. Mchezo huo magoli hayo yakifungwa magoli 2-0 dhidi ya Al Adala kutoka pale Saudia Arabia, goli la Steven Mukwala pamoja na Joshua Mutale ambaye wao waliweza kuibuka katika mchezo huo. Lakini ukitazama kwa mechi za kirafiki ambazo timu zote mbili hizi zimeweza kucheza, unaenda kugundua mchezo wa kwanza ya Dar es Salaam African wao waliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1 dhidi ya Augsburg, lakini mchezo wa kwanza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupata ushindi. Kwa hiyo michezo mitatu, michezo kirafiki kwa timu zote mbili, Simba wao waliibuka na ushindi wa mechi zote tatu, lakini Yanga wao waliibuka na ushindi mechi mbili, mchezo mmoja waliweza kupoteza. Mchezo wa siku za wananchi pamoja na Simba Day, Simba wao waliweza kupata idadi ya magoli 2 dhidi ya APR kutoka pale Rwanda, lakini pia Dar es Salaam African wao walipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows kutoka pale nchini Zambia. Yanga wao waliibuka na ushindi magoli 2-1, lakini pia Simba wao waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Fernando Debora ameweza kuwa moja kati ya magoli bora ambayo aliweza kuyafunga katika siku ya Simba Day kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kama ninavyokuambia, hali ya uwanja iko njema kweli kweli. Kinachosubiriwa hatu hapa ni majira tu ya saa 1 kamili za jioni hapo kwenda kutimua vumbi ama kwenda kuziwasha moto nyasi hizi za uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yako njema kweli kweli, hakuna mvua wala hakuna jua kali, ni hali ambayo inaridhisha kweli kweli. Mimi naitwa Mpekuzi.com BM News, tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Utaenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili hapo jioni, kila timu ikijinasibu wao wako bora zaidi ya wenzao. Macho na masikio tutaenda kuyapeleka katika pichi wenye mita takriban ya mita 100 katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nani huyo ambaye atakaenda kumfunga paka kengere siku hii leo? Dar es Salaam Young African ama Wekundu Msimbazi Simba? Ni macho na masikio kwenda kuwatazama hapo baadaye, nani ambaye atakaenda kwenda kuibuka na ushindi mchezo huo. Miongoni mwa tarehe bora ambazo zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu kwelikweli katika tarehe hizi za hivi karibuni, leo ikiwa ni Agosti 8 ya mwaka 2024, ikiwa nambari tu ya mchezo wa ngao ya jamii, lakini leo ni sikukuu ya wakulima nchini Tanzania. Leo hii itaenda kuandikwa historia bora kabisa, kwa maana kwamba ni mchezo unaenda kupigwa siku ya wakulima, na leo atakayeweza kupata ushindi basi ataingia katika historia hiyo ya sikukuu ya wakulima, na huku watani hao wa jadi wawili wakiendeleza kutengeneza historia. Msimu uliopita Yanga alikuwa bora zaidi, huku home and away michezo ya ligi kuu aliweza kupata ushindi wa mchezo wa kwanza Simba aliweza kufungwa magoli 5-1, lakini mchezo wa pili Simba aliweza kupoteza kwa magoli 2-1. Ngao ya jamii iliyokuwa ikipigwa kule mkoani Tanga, Simba aliibuka na ushindi wa mikwaju ya penati. Leo itakuwa ni historia nyingine itaenda kuandikwa. Ni macho na masikio tutaenda kuyatazama hapo baadaye. Lakini jeshi la polisi Tanzania liko njema kwelikweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, kwa maana kwamba wako makini kwelikweli kwa kulinda mali za Watanzania na wale ambao watakaoweza Kuhudhuria katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, hususan wafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo, wauza jezi na pia wa mama ntilie wako hapa, wamejazana kwa wingi kweli kweli. Lengo ni kusubiria kwenda kuwapa huduma watu ambao watakaoweza kuhudhuria katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi, mchezo ambao utaenda kuchezwa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili.